Bana, what's good? Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Si ni moja kati ya watu ambao tunajali sana DM zako, eh? Tunajali kile ambacho unatutumia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, YouTube na nini. Mlikuwa mnataka interview na Clam na nini. Ni kitambo kirefu tangu amepata ajali. Tulikuwa tunaona sana meseji zenu. Nataka tumuulize Clam na nini na nini. So kutokana na vitu vingi ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wetu pia, lakini pia na yeye vilikuwa nje ya uwezo wake, hatukuweza kumpata kwa muda mwafaka. So leo hakijaharibika kitu. Nakumbuka maswali yenu ambayo mlikuwa mnanitumia pia kupitia DM yangu ambayo mnataka ni expose kwa mshikaji na nini. So yote leo mtapata kupitia Manara TV. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna look good, tuna shine, SSP the graphics, mtu hatari. Kila kitu ambacho unaona kina logo, kina shine na nini, bana ni huyo jamaa. Tupo na Clam Vevo, Clam Clis ana majina mengi. Atatuambia jina ambalo yeye anapenda sana kulitumia. Inakuwaje Clam?
Safi unyama, eh?
Kama kaa.
Good.
Bana mwanangu vipi lakini?
Fresh.
Maisha
Maisha yako poa. Yeah.
kiasi gani maisha yako poa?
Maisha yako poa sana, yako poa sana kiukweli, kiasi ambacho hata hatuwezi kukizungumzia.
Kiasi ambacho huwezi kukizungumzia ni kiasi kipi hicho?
Ni kiasi kikubwa sana, kiasi ambacho hata tukizungumzia tunakuwa gumzo mitandaoni. Yeah.
Sawa. Clam, watu wameanza kuona sasa hivi, lakini mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye nakufahamu muda mrefu sana. Kwenye mapambano yako wewe, kuna asilimia zangu zipo pia, na kwenye mapambano yangu pia mimi una mchango wako mkubwa sana. Yeah. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2018 tuliwahi 17 tuliwahi kukutana somewhere na nini. Tulikutanishwa na bosi mmoja, tukawa washikaji, tukawa tunafanya kazi pamoja. Toa kipindi kile hadi leo ni Clam ambaye watu wengi wanamfahamu, ni Clam ambaye watu wengi wanapenda kumuona. Short story ya maisha yako kidogo, hustling zako na nini, afu tunaendelea na vitu vingine.
Mimi nilikuwa nafanya sanaa nikiwa Mlandizi, so nikaona niingie tauni, ndipo nikaingia tauni, na katika harakati za kujitafuta ndipo hata nikatokea pale Sinza tukaweza kumeet. Hivyo hivyo tunafanya mpaka leo God amebless. Yeah.
Mimi nataka kujua labda hustling zako Clam kidogo. Watu wengi wamekuja kuona tayari wewe ni maarufu. Watu wengi wamekuja kujua tayari wewe ni maarufu. Hustling, nadhani Clam unanielewa.
Yeah. Hustling kiukweli hata tukianza kuzizungumzia, unajua tumepita njia nyingi sana, wewe mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo tukianza kuzungumzia tutatumia muda mwingi sana.
Tatumia muda mwingi sana.
Zinatisha, zinatisha, ni za ajabu sana.
Sawa, well and good, hongera sana. Unafanya kazi nzuri sana Clam. Tulianza kushutia simu eh. Nakumbuka pia na mimi nilikuwa mmoja kati ya watu ambao niliwahi kutokea kwenye kazi zako kadhaa hivi, tulikuwa tunashutia simu hadi leo hii. Clam ni mmoja kati ya mchekeshaji sijui mwigizaji sijui wa comedy ambaye anasifiwa na watu wengi sana, ana production nzuri sana. Tulifanyaje kujitafuta hadi kufika hapa?
Tulikuwa na nia, tukawa na moyo, tukawa na malengo na hatukukubali kukata tamaa kirahisi. Kwa hiyo ile nia na malengo yetu, na kwa sababu malengo yalikuwepo, tukawa tunahitaji kuyatimiza. Kwa angalau kwa utherusi kidogo tumeanza kukaribia kutimiza. Hatuwezi kusema tumeshatimiza.
Production yako anafanya nani? Ni kitu ambacho ulikuwa nacho wewe zamani au baada ya kuanza kuona vitu vinaenda ukasema tutafute sub production nzuri ambayo inaweza ikawa inavutia watu kama inavyovutia sasa hivi?
Kila siku mtu unazidi kukua, unajua unapofanya sanaa ulivyo leo, kesho huwezi kuwa hivyo kama tu una hustle. Yaani anayefanya sanaa anahangaika, anapambania career yake, hawezi kuwa ni sawa na mtu aliyokaa tu. Kwa hiyo kila siku kazi inazidi kwenda na kupendwa, unaona sasa nibadilike, sitaki kuwa vile vile. Ndipo tunabadilika na kutafuta watu wenye uweledi zaidi na kufanya nao kazi.
Kwa nini upendi sana kutaja miaka yako?
Huwa nataja, mbona nataja tu watu wanaijuaga miaka yangu.
Lakini Clouds ilikataa. Kuna kipindi nilikuwa natazama Clouds na nini, nikawa nakuona pale ulikataa kabisa kutaja miaka yako. Na hupendi kuonekana kijana mdogo. Kwa nini?
Sometime nikiwa nataja watu wanichukulia ile kidogo dogo, unajua zile. Kwa hiyo mimi nakuwa sipendi. Kwa hiyo naonaga bora tu tuzime ngoma. Yeah.
Lakini sasa hivi tunaenda kama 20 ngapi?
Tunaenda 22 mwezi huu.
22. Mbona mdogo sana mwanangu?
Hiyo ndio nilokataa sasa.
Ndio bado hujafikisha. Uko kwenye nani za kufikisha.
Ni mwezi huu tarehe 26, maana tumebakisha siku chache tunafikisha.
Sawa. Tuzungumzie moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanapenda sana Clam ni kazi zako. Sikumbuki kazi ya kwanza ambayo ulifanya ikawa kubwa. Mimi nimekuja kuona hizi kazi ambazo zimeenda sana viral. Na ndo na mimi nimeanza kumfuatilia. Kumbe mwanangu naye kumbe mwanangu anatisha. Huko nyuma ulikuwa unatisha na vitu vingi. Watu kweli walikuwa wanatazama, nimeenda kuangalia numbers na nini, nimekuta ulikuwa unafanya fresh sana. Lakini this time around nikasema ngoja sasa nikaanza sasa kumfuatilia Clam. Nilipoanza kufuatilia Clam, nimeanzia huku juu ambapo sasa kuna mafanikio. Unahisi kwa nini umejitafuta na umejipata kuwa tofauti na vijana wenzio wanaofanya kama wewe?
Kila mtu ana mafikirio yake na kila mtu ana dream yake. Kwa hivi mimi nilivyo ndio dream yangu naiendea, ingawa bado sijafanikiwa kwenye kile ambacho nilichokuwa nakifikiria. Lakini haya ni maono yangu ambayo najitazama niwe mtu wa namna fulani. Kwa hiyo wao wanaofikiria kwenye upande wao basi huwa hivyo. Huenda wao wanahisi hawajafanikiwa kama mimi au nini, lakini wao ndo wanapenda kuwa hivyo.
Hivi kwa nini Clam watu wanakupiga vita sana? Hususan watu ambao unafanya nao kazi sasa. Let's say ma comedian na nini. Watu wengi wanakupiga sana vita. Clam ana boost views, Clam sio tajiri. Clam unahisi kwa nini?
Ukweli siku zote huwa unauma. Kwa hiyo mtu anapoujua ukweli alafu anajiona uona kitu fulani yeye hana, inakuwa inamuumiza, unajua. Kwa hiyo anaangalia namna yoyote ile ya kukushusha muwe sawa tu. Lakini kumbe kazi zinajieleza. Kwa hiyo tunafanya kazi za tofauti. Yaani wanachofanya wao mimi sifanyi hicho. Na mimi nabadilika badilika, sizoeleki. Kwa hiyo wajitahidi nao kufanya hivyo, huenda Mwenyezi Mungu akawajalia inshallah.
Hii issue ambayo baadhi ya watu wanasema Clam ana boost views, Clam kuna namna fulani hivi anatumia maroboti, kwa anapata views nyingi sana kwa siku, lakini hatujai kumuona trending na nini. Hizo issue nadhani ushasikia, sio kwangu tu na ku address.
Ni kweli mimi kazi yangu huwaga na boost viewers. Yeah, huwaga tuna boost viewers, tunajifungia kwenye makompyuta nikiwa na meneja wangu, tupo ndani na timu yangu tunatengeneza, tuna boost viewers. Kwa hiyo ni kama mchezo, na ndio maana unaona tunapata viewers tofauti na wananili watu wengine. Kwa hiyo tuna boost, tujisikia tunapandisha.
Una boost views.
Sana, tuna boost kiukweli. Wewe mwenyewe unaona.
Mimi siamini kwenye kuboost viewers kwa sababu kidogo YouTube naifahamu.
Wewe unaifahamu YouTube na mimi naifahamu channel yangu. Mimi nakwambia na boost, unataka unipinge?
Sasa ukiboost YouTube wanakuingizaje hela sasa?
Sasa mimi sina hela, nina shida hata na hizo hela unadhani? Sina shida hata na hizo hela. Kwa hiyo tuna boost, tunajisikia la, tunatia mahela kule, tuna boost. Namba zikiwa nyingi, watu wakiona namba nyingi wanavyofurahi, tuna enjoy. Kwa hiyo
Unaweza kuelekeza wenzio jinsi ambavyo wana boost views?
naweza kuelekeza.
Waelekeze.
Unaingia YouTube pale, unatia hela yako, unaandika nataka kuboost, wanakuambia tia kiasi fulani, una boost.
Swala la wewe kutokuingia trending ni kama unasababishwa na nini?
Swala la kuto kuingia trend, mimi nadhani ni YouTube. Unajua hata wakati inaanzishwa ilikuwa inaitwa YouTube Music. Kwa hiyo ikaja ikabadilishwa miaka ya karibuni hivi ndio ikaitwa YouTube kama YouTube. Lakini mwanzo ilikuwa inaitwa YouTube Music wakati kabisa YouTube inaanza. Sasa kuto kuingia trend, mimi naona ni kwamba watu wengi wa comedy, wa clip na nini ambao hawajajiunga na blog hizi za kwa mfano Menta, Ngoma, si nini, kuingia trend inakuwaga ni kipengele. Kwa hiyo nadhani tu inaweza ikaingia siku na muda wote. Hao makomedi ambao unaona wamenanili wanaingia trend, wameshajiunga na hizo blog. Kwa hiyo kwao ni rahisi.
Kwa nini wewe hutaki labda kujiunga na hizi wanasemaje hizi platform ambazo zinasimamia kazi yako, eh?
Hutaki kugawana mapato na watu?
Kwa sasa hivi mimi sijaona haja ya kuingia. Lakini kama itafikia muda nitaona nina sababu za kuingia, basi nitaingia.
Kitu ambacho kinasababisha sasa hivi usiingie ni kitu gani?
Yani sijajua ni nini kwa sababu sijaona umuhimu wa hivyo. Yeah.
Juzi nadhani tulikutana, ilikuwa Clouds, eh? Tulipiga story vitu vingi sana nje ya mic na nini, japo ulikuwa na mishe zako pia, lakini na mimi nilikuwa na mishe zangu, lakini tulibahatika kupata interview ya watu wengi, na kwenye ile interview nakumbuka uliongea kwamba wewe ni kijana tajiri, pia ulikuwa ushamaliza kuongea Clouds na nini, kwa ni kitu ambacho tayari kilikuwa kisha trend kwenye mitandao ya kijamii. Ile kitu ilienda viral sana. Ilisababisha baadhi ya watu waanze kuchukulia tofauti, labda dogo anaringa na nini, na hata kama angekuwa na hizo hela kwa nini ajioneshe na nini. Mimi nataka kujua side ya negative impact ya ile kauli yako, ni kuna madhara gani uliyapata?
Kendri, nikwambie kitu kimoja. Sio bongo, sijui tuna kasumba gani. Yaani sijui tuna shida gani. Kama ningeweza kusimama Clouds na kuongea kwamba mimi sina hela, ni maskini, nateseka, nadhalilika, na maisha magumu, wala hata isingekuwa vile. Tena kila mmoja angefurahia nyumbani kwake, jamaa ana maisha magumu huyu. Lakini kwa kujua kuwa kuna Mtanzania mwenzao anafanikiwa, basi watu imewauma na hawataki kuamini. Kwa nini uamini mafanikio ya mwenzio? Kwa hiyo yani kama ningesema nina njaa, basi watu wangeenjoy. Kwa sababu nimesema nina hela, watu wanaumia. Sasa naeleza ukweli nina hela, unataka niseme sina hela?
Na kweli hela Clam unazo?
For serious, wewe mwenyewe zamani unanijua tangu kitambo na hicho, na sasa hivi unanijua nina hela.
Umebadilika. Mimi naona kama una hela za kula.
Sina hela za kula, ningekuwa na hela za kula nisingeweza kuagiza range.
Umeagiza range.
Yeah. Yaani ningekuwa sina na hela za kula ningeagizia wapi hiyo range? Yeah.
By the way, gari yako ushatengeneza?
Ndio inatengenezwa wakati huo nachukua naisubiria range.
Unataka kununua gari nyingine. Kama umepita lakini kwenye showroom Clam, unajua range ni bei gani?
Kendi bwana, Kendi unanichukuliaje? Unanichukuliaje?
Kama unakuchukulia baridi.
Baridi eh? Basi sio baridi mwanangu. Ni ya moto.
Lakini umepita labda baadhi ya showroom, umeulizia gari ambayo unaitaka thamani yake.
Kila kitu kiko kwenye process. Kwa wewe subiri siku nakuita, njoo bwana unifanyie interview, uonyeshe gari ile pale.
Unatupa miezi mingapi tuione range yako ambayo umeagiza?
Nadhani kwenye tarehe 19 mwezi wa 11.
Range inashuka.
Tarehe 19 mwezi wa 11 simu yako iite tu.
Tarehe ngapi umesema?
Tarehe 19 mwezi wa 11.
Itakuwa ishafika da.
Yaani ipo da. Hiyo ni uhakika.
Sawa, tutapata bahati ya kuiona kadi.
Kadi kwa nini usione kadi? Kwa nini usione? Unapata. Ndio ikija sasa hapa watu wataanza kusema kwamba lenji za mchongo za kutoka South na nini na nini, vitu kama hizo utavisikia tena vinatokea. Yeah.
Hapa umezungumza kitu kimoja kizuri sana. Watu wanataka kumsikia Clam waseme mimi na njaa, mamangu anaumwa, nichangieni 5,000 na nini.
Ndio.
Unahisi kwa nini tunakuwa na moyo huo sisi wengi wa Tanzania?
Roho mbaya. Yaani roho mbaya, baadhi ya watu wana roho mbaya. Mafanikio ya mtu kwao yanakuwa yanawaumiza. For serious, ukitazama hata video zangu budget inayoitia sio budget ya kinyonge. Yaani ukiwa unaangalia yeah, kwa kutoa watu huku zaidi ya 70 sijui kuwapeleka kambi, alafu wanakaa zaidi hata miezi mitatu, sio budget ya kinyonge.
Mimi nakubali.
Sijui kufanya, yaani kuna baadhi ya vitu ukiangalia tunaweza kuona okay, pesa iko hapa. Lakini sasa mtu unapokaa na kusema una pesa, watu wanakuja juu na kutukana na nini. So yani unataka niongee sina pesa, yani unataka niteseke. Kwa hiyo yani watu wanapenda mtu uteseke, upitie magumu, ndio kwa wanajisikia amani. Kwa hiyo kama ningekaa siku ningesema nina maisha magumu nateseka, naombeni mnisaidie. Kwanza ungekuta watu ndo wanasema maskini pole sana, si nani. Hizo ndo message au nini ungeziona.
Kwa hiyo anapenda mtu atietie huruma. So mimi siwezi kutia huruma, nishavuka hizo level. Yeah.
By the way, pia niliona kuna watu wana link maneno yako na pesa na nini, watu wanaenda mbali zaidi, imani za kishirikina, si nini si nini, ushawahi kusikia hizo?
Nimesikia sana hizo. Freemason sijui nini. Sana nimesikia hizo.
Mwanangu, umejiunga wapi kaka? Umejiunga wapi?
Posta pale twende nikupeleke. Watu wanaongea, wanazungumza, lakini hakuna ukweli. Hakuna ukweli. Mimi nachokiona ni kwamba wabongo wakiona mtu tu anafanikiwa huwa wanamhusisha na hizo imani. Kwa sababu hata ukiangalia wakina Harmonize, wakina Diamond, wakina sijui Alikiba, sijui nani, watu wanatengenezewa picha kuonekana ni Freemason. Lakini ukiangalia hao watu unawaita Freemason, wewe unaikaa kuwaita wenzako Freemason, upo nyumbani umelala, uko Instagram unawaita watu Freemason. Wenzako hapo wanakesha kwenye majukwaa, wanakesha kuandika ngoma ma studio. Unaita Freemason, watu wana hustle. Kwa hiyo yani ni dhana ambayo tumejijengea tu, mtu akifanikiwa Freemason, mshirikina, lakini hakuna ukweli ndani yake. Yeah.
Kuitwa Freemason, kuitwa kutamkiwa imani mbaya za kishirikina na nini, hazijawahi kwenda mbali zaidi zikamuumiza mama yako mzazi, hazijawahi kumpa pressure aina yoyote?
Ziliwahi kumpa pressure kwa sababu taarifa wakati anazipata alipata kwenye walikuwa wamekaa tu mama hivi, kwa kuna mama mmoja akaanza kuzungumza hiyo hayo maneno, si mwana wa Freemason, angalia huko amepost, si nini nini, inawezekana akafanikiwa hivi. Mafanikio gani ya ghafla hayo? Kwa hiyo Bimaza kidogo ikamnanilia, akanipigia, nasikia wanasema, si nikamwambia no, haiko hivi. Yeah.
Unakumbuka alikwambia nini mara ya kwanza kabisa wakati anakuja?
Aliniambia kinyonge, aliniambia kinyonge. Aliniambia kinyonge. Eti watu wanasema eti wewe Freemason ndio maana unafanikiwa, ndio maana unamiliki magari.
Acha hayo mwanangu, usifanye hivyo.
Umri mdogo, kwa nini? Kwa nini ujiingize kwenye hayo makundi? Nikamwambia hamna bwana. Nikamwambia yani haiwezekani kwa sababu kila mtu anakuongelea wewe hivyo. Nikamwambia hamna. So unajua tena watu wa nyumbani nini hivi.
Baada ya hapo ikaaje?
Akaelewa, watu wakamwambia, mzee akamwambia bwana hamna, huyu mwana mtoto anahangaika. Since day one. Kwa so Freemason hamna nini, ni fresh, ni hustle tu anazozifanya.